Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Hapo jana tukawa tunaangazia kwenye himizo letu, tukapata kujua, tukawa tunasemezana kuhusu ni wapi nilipotelea, ni wapi nilikosea. Naam, kuna maswali ambayo wengi watu wajiuliza wakati mambo yameenda segemnege, yameenda visivyofaa, twafika mahali tunabaki na maswali mengi, twajiuliza ni wapi nilienda, where did I go wrong? Nilikosea wapi kwa ndoa yangu, nilikosea wapi kwa huduma, nilikosea wapi labda kwa familia na kadhalika. Kuna mambo mengi ambayo twafika mahali twajiuliza maswali tusipate majibu, twashindwa ni kwa nini, why did God allow this to happen to me? Kwa hivyo kuna mengi ambayo tulisemezana hapo jana. Kwa hivyo kama ulikuwa nasi hapo jana, basi unashikanisha pale vizuri, lakini kama hukuwepo, bila shaka kwenye himizo letu basi hakikisha kwamba huwa hujaachwa nyuma. Pale kwenye YouTube, ujumbe wetu hapa kwenye YouTube ambao tuliweka hapo jana. Ukiingia tu kwenye YouTube hapa, tafuta Victor Mandala Himizo ama Himizo na Victor Mandala, alafu kisha search pale, make sure ukishafika pale utapata ujumbe wenye tuliposta hapo jana. Kwa hivyo basi kwa wale ambao walikuwa pamoja nasi jana, kwa hivyo ujumbe ambao ni hapo jana, basi hapo hutaachwa nyuma. Na kwa yule ambao unatizama pale, labda ni kwa gadget ya kwako, kama unatizama pale, nikumbushe hivi, chini ya video hii kuna neno subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe, just click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke, of course copy the link and share na click notification bell ambayo iko pale chini, just notification bell, na usiachwe nyuma, ili wakati wote tunapo upload chochote pale unakuwa notified. Kwa hivyo mambo ya muhimu kwanza, number one ni click neno subscribe kwa hapa chini. In case uambie sign in, sign in na Gmail account number yako. Alafu jambo linalofuata ambalo la muhimu zaidi, click notification bell. Kuna alama kengele hapa chini, just click, nitakuwa vyema zaidi. Na kwa wakati wako make sure umeweka comment yako pale, click, copy the link and share, tuzidi kuenenda pale kwa pamoja, right? Tengeneze kwa pale kidogo. Niruhusu basi tupate kuendeleza pale tuliachia jana. Jana nilikuwa nasoma katika kitabu cha John chapter 5 verse 5 to 9. Niruhusu turejelee tu pale pale, turejee pale pale ili tupate kuendeleza zaidi. That is John chapter 5, kuanzia mstari wa 5 hadi mstari wake wa 9. Maandiko yanasema vipi? Naam. Biblia inasema kwamba na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Mstari wa 8, Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato. Baba, nakushukuru kwa neno lako. Naomba kwamba Bwana nitumie upendavyo, najiachilia kwako kama chombo tu, nitumie upendavyo, na zaidi Bwana nena nasi asubuhi ya leo. Baba, naombea hata msikilizaji wangu Baba, kwa kila hitaji ambalo tunalo, God may you meet us at our point of need. Na zaidi Bwana, wacha Roho wako Mtakatifu atamalaki, tawala katika neno letu la leo, na ukapata kunena nasi kwa jina la Yesu, amen. Amen. Now, napoangalia pale katika kifungu hiki tupata kutambua kwamba ilikuwa ni siku ambapo Yesu ameenda pale na anamuuliza yule ambaye ni mgonjwa, na Biblia inasema vizuri kwamba akijua kwamba amekaa katika hali hiyo muda mrefu. God knows your situation. Tuliguzia yesterday but one, tukasema kwamba tukapata kutambua kwamba mbona niombe, kwa nini niombe? Kwa hivyo kwa yule ambaye hakuwa pamoja nasi yesterday but one, enda pale kwenye ujumbe huo. Lakini napoangalia pale, Yesu alikuwa anajua kwamba huyu jamaa amepitia hali hii kwa muda wa miaka nyingi, na akamuuliza, je, wataka kupona? Na alipomuuliza hivyo, kwa sababu najaribu kuelewa huyu ndugu, 38 good years, mtoto amezaliwa, amemea meno, amepata ID, ameoa, amepata mtoto mwingine na kadhalika. Kwa hivyo napoangalia pale 38 years is quite some years. Kwa hivyo basi amekaa pale miaka 38, lakini ndio huyo pahala ambapo yupo amekaa tu pale akingojea uponyaji. Everything in his life imesimama. When Kwa mfano ukiwa mgonjwa, tukifika mahali sasa hivi unapata mtu anang'ang'ana, natafuta, nataka kupata gari, nataka kupata nyumba, nataka kupata sijui nini na kadhalika. Lakini ukifika mahali uwe mgonjwa, kutafuta gari unaweka kando, kutafuta vitu vingine unaweka kando. Kwa nini? Kwa sababu naangalia tu nipate kupokea uponyaji. Wakati ambapo unaumwa, nothing else matters. Ati oh, watu wanang'ang'ana, wanataka kuoa, wanataka waingie kwenye ndoa zao. Unaona vitu kama hizo ni kama kwako they are less important. Why? Tamanio lako ama tamanio lako wakati huo ni kupokea uponyaji. Kwa hivyo naangalia mtu ambaye alikuwa anatamani uponyaji for 38 good years, hajaweza kupokea uponyaji. Lakini alipofika mahali akaulizwa, wataka kupona? Hey, wacha aanze kunung'unika. Alifikiria huu ni mwaka kama miaka zingine. Akaanza anamwambia, unajua mimi sina mtu wa kunitia majini, maji yanapotibuliwa, maana unaangalia angalia makasheshe tu, kuteta kwingi. Ni kama vile wengi wetu tumepitia hali mpaka tumefika mahali tunanung'unika tu. Mungu angalia watoto wangu, Mungu angalia mke wangu, Mungu angalia. Do you know, wakati mwingine kwa kulalamika hauwezi ona chochote kizuri maishani, kwa sababu unalalamika. Tunaona Mungu hapa ni kama mimi nilikosea wapi, siwezi pata kazi nzuri, mdosi wangu hanipendi, mke wangu, mme wangu, watoto wangu, wazazi na kadha, hata mchungaji wangu. So wakati uko kwa manunguniko, mambo yamekuendea segemnege, you will never notice anything that is good. Huyu jamaa alikuwa kwa manunguniko kiasi kwamba hakunotice kuna utofauti wa yule ambaye anamuuliza wataka, yani mpaka anamuuliza ni kama ana nia kutaka kumsaidia, lakini anamuuliza wataka kupona. Angemwambia tamanio langu natamani kupona, naomba mwaka huu ama raundi hii ukae tu karibu na mimi, ndio maji yakitibuliwa angalau unisaidie, ndio mtu mwingine asishuke mbele yangu. Yani angekuwa ni mtu ambaye hata kama hujui ni Mungu ndio huyo, hata kama hujui, lakini angalau muombe msaada. Lakini kazi yake ilikuwa nini? Kulalamika, kulalamika. Lakini what happened later? Hata kwa kulalamika kwake, naam, tunapoangalia pale, hata kwa kulalamika kwake, tusome verse 7. Nikirudi verse 6, Yesu alipomwona huyu amelala, akijua kwamba amekaa pale muda mrefu. Twende verse 7. Yule mgonjwa akamjibu, ameshamuuliza pale, wataka kuwa mzima? Verse 8, verse 7. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila kila wakati. Kwa hivyo akaanza kulalamika, na alipoanza kulalamika hivyo, the next verse, verse 8, Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Yesu alikuwa anajibu maombi ya huyu ndugu? Hapana, kwa sababu ndugu alikuwa analalamika tu, hakumwambia chenye anahitaji, lakini kwa upendo wake tu, kwa huruma zake tu, maana amejua kwamba huyu jamaa amekaa hapa kwa muda mrefu. Kwa hivyo kwa huruma zake tu akamhurumia, akamwambia, we, naona nakuelewa. Unajua, afika mahali akaanza, nakuelewa umekaa hali kwa muda mrefu, chukua godoro lako uende. You know, naelewa kwamba hujielewi, hujui chenye unataka sasa. Umefika mahali you are so confused. Chukua godoro lako uende, pokea uponyaji wako hata kama hujui. Na nikatambua kwamba katika maisha haya kuna vitu ambavyo tunavyo. It is not about us. It is not about our good prayers. It is not about our long number of days fasting. It is not about how we are so close and how we love God. No. Vitu ambavyo tunavyo maishani mara nyingi si kwa sababu yetu. It is all about God. Ni kwa huruma zake tu. Unajua kuna mtu ambaye uko kwenye ndoa yako umetunza vizuri, unaona wengine wanaingia kwa ndoa wanakaa, unashindwa wewe hujui kutunza ndoa, wewe hujui kaa na mke, hujui kaa na mme, hujui. Unafikiria kwamba ni kwa nguvu zako, unafikiria kwamba ni kwa mawazo yako. Acha nikwambie, it is all about God. Ni Mungu, ni kwa huruma zake tu ametuhurumia. Wengine tungali tu hai, si kwa sababu tunajua kuhepa sana, si kwa sababu tunajua kujilinda sana, eti tuko so close to God, yani we are next to God, wengine wako mbali. Hapana. It is just by the mercies of God. It is by the mercies of God we are still alive. Nikikumbuka mambo mengi ambayo Mungu ameniepusha, mpaka wakati mwingine nauliza, naweza kuangalia, nasema kweli Mungu una kipendeleo, umenipendelea tu, umeniwezesha tu. Nasema hakika ni Mungu. Nikitizama, hata wewe tizama, tunataka tuzame sote kwa pamoja. Ukiangalia kwa darasa pale ambapo ulisomea, darasa ambalo ulikuwa, si wewe ndio ulikuwa number 1 kila wakati, si wewe ndio ulitop katika hiyo class, lakini una kazi na labda yule alitopa hana. Si kwamba masomo ni mbaya, ni kipendeleo cha Mungu tu. Ni Mungu ametupendelea tu, ni Mungu yani. Kwa hivyo nikwambie, whatever we are, whatever I am, let me use myself as an example. Whatever I am, it is by the mercies of God.
It is all about Jesus. Ni Mungu ambaye ameniwezesha. Unajua unaweza kafika mahali umepata mtoto, mwingine hajapata mtoto, anamwambia wewe hujui bwana, wacha nikufunze, kunaendanga hivi. Hapana, wacha mpaka wengine wanafika mahali wanaambia mtu wacha kulala sana. Hii ni kazi, wacha kulala sana. Wenye kuelewa wameelewa. Lakini si mambo na kulala sana. Mtoto mwenye ako class 8 akipata ujauzito, kwani ni kutolala sana? Hapana. It is all about God. Mambo ya Mungu huwezi ukaelewa kikamilifu. Lakini nikwambie kwamba ni Mungu. Kile ulicho nacho, usianze kujivuna. Una gari, hujawahi pata ajali, unafikiria kwamba ni wewe ndio dereva mzuri. Si udereva wako. Unaweza ukaendesha gari lako vizuri, lakini mtu atokee kule akuja akugonge, apoteze control, lori imekata brakes, inakuja na kugonga, mlevi anatoka kule amepoteza mwelekeo, anakuja na kugonga na kadhalika. Kuna vitu vingi tu hufanyika. Gari lifike mahali ligonge, likanyage msumari mahali, ipasuke mguu, kwani wengine ndio zao za pasuka tu. Kwa hivyo, kwa kuwa vile ulivyo, it is all about God. You know, I've driven for quite a number of years and I thank God. I remember mara ya kwanza nikiendesha gari, nilikuwa nimenunua tu gari langu la kwanza na nimetoka naenda ushago. I got involved in an accident. Nilikuwa naenda ndugu yangu na ndugu zangu wawili, mmoja akatuchelewesha. So it was my first time to drive, na hata saizi bado niko na interim driving license na nimerisk natoka Nairobi kwenda mpaka Kisumu, past Kisumu kwenda mpaka kule Vihiga. So naamua kwenda na ndugu yangu mmoja akatuchelewesha, nikatoka usiku. So being the first time on that route, na tumeenda usiku, na to make matters worse, mvua ikawa inanyesha, ikawa ni season ya mvua. Sorry for that. Kwa hivyo naangalia pale, of course there are so many things nikiangalia wakati nimerudi kuendesha gari kwa muda, there are some mistakes. Naangalia kuna vitu ambavyo, kuna mistakes ambazo nilikuwa nazo kupata hiyo ajali. Of course it was an accident. What happened? I was driving, kunanyesha, so nikawa nimeweka gari katikati past Kericho heading to Kisumu late in the night, around midnight huko kuendelea. So nikawa niko katikati ya barabara, unajua kunanyesha vibaya, nimepunguza speed, I was at a speed of around 60 there, not more than 80, around 60 there. So unajua being the first time, so mimi kuna pahali ilikuwa kama kamteremko kidogo. Then tunaenda tu polepole tukipiga story, kuna ndugu yangu mmoja amelala, mwingine hapo. So mimi nimeweka tu muziki na teremka. Niko katikati ya barabara, kwa kona hivi basi ikatokea. Na mimi saa hizo nilikuwa nimeweka full light. Basi ilipotokea mimi sijaiona na kuiona hivi mara ghafla, nikajaribu nataka kusongeza, unajua nataka kusongeza kando. Unajua sasa sijazoea sana, nataka kusongeza kando kidogo. Na basi kwa sababu na mimi nimeweka full light, naye akaachilia full light. Unajua full light ya basi si full light ya gari ndogo. Basi ako juu, mimi niko chini. Alafu ako na mataa kama tatu huku, tatu huku. Sasa akiachilia zote, nikaona blackout. Kuona blackout, nikahepa kidogo, nikapata nimehepa sana. Nikakanyaga kando ya barabara, mguu mmoja ukapasuka. Kupasuka, nikijaribu kurudisha hivi gari kwa barabara, basi imepita, sioni sasa chochote, nimebaki ni kama na chu blackout. Nikijaribu kurudisha hivi, kumbe nimefika kwa kona, maana ilikuwa kwa kona. Nika cross barabara, nikaingia kwa fence ya mtu hapo. Nashukuru Mungu. Next ilikuwa ni shop. Sasa tungeingia kwa shop ya mtu, lakini tungeingia kwa fence ya mtu hapo na Cyprus. Nikaangalia. Bahati nzuri, no one was hurt. So napoangalia ilipofanyika hivyo, baada ya hiyo of course finally tulijaribu kusukuma tukaenda mpaka Kisumu. Tulimanage kufika mpaka Kisumu, but tulifika Kisumu saizi ilikuwa around midnight, but tulifika Kisumu around 5 in the morning. Anyway, that's a story for another day. So napoangalia pale baada ya ajali hiyo, nilisema, nilifika mahali nikamwambia Mungu, nakushukuru kwa ajali hiyo umetulinda, tumefika kwa ajali hiyo, tuko salama salmini, gari litatengenezwa, lakini Mungu, naomba tuwe na makubaliano kwamba nalipa insurance ya gari si kwa sababu gari ni si kwa sababu insurance nilipe nikishapata ajali, bali nalipa kwa sababu ya sheria, lakini Mungu nilinde. From that time God has been faithful. Yani Mungu amenisaidia kwa sababu niligundua kwamba kuendesha huku kwenye barabara zetu si kwa akili ya mtu, si kwa elimu ya mtu, bali ni kwa neema tu. It is by the mercies of God. It is by grace. Ni kwa neema. It is all about God. Kwa hiyo basi nikwambie, pahala ambapo upo, usifikirie ni kwa akili zako. Umefika mahali ukajenga, umefika mahali, ukapata vitu ambavyo umepata. Ni Mungu tu. Na ili nipate gari langu la kwanza, ndio nasema ni Mungu. I used to earn a salary of around 15,000. And out of 15,000, 1,500 tithe.
I used to tithe, since ndio napenda kutithe. Like naomba Mungu anisaidie niwe more faithful katika mambo ya tithing. Kwa hivyo I used to tithe 1500. Nilikuwa naishi kwa bed sitter ya 3500. So nimebaki na 10,000 kushughulikia. Hapo ndio Mungu alinisaidia. Nilinunua gari nikiwa na hiyo. Nilinunua, of course nilijaribu kusave kidogo. Then zingine nikachukua loan kwa bank. Then baada ya kuchukua loan kwa bank nikachukua gari nikaweka kwa taxi, ikajilipa loan. Ndio baadaye nikarudi kuchukua gari kuanza kutumia. Kwa hivyo napoangalia pale akili hiyo, nikiangalia sikuwa na hiyo akili from the word go. Nilikuwa bado kijana, lakini Mungu akanisaidia, alinipa akili. Kuna watu walikuwa wanapata salaries kubwa kuniliko 20, 30, 40, 50, lakini hawako manage kupata. Lakini mimi Mungu alinipa akili, maana Biblia inasema kwamba ni yeye anayetupa akili ya kutengeneza utajiri. Wakati mmoja taongea kuhusu hilo. Mungu atupe akili ya kutengeneza utajiri, lakini pate kujuza kwamba katika yote najua ninalo gari kwa sababu ya Mungu na ni Mungu aliyenipa. Nikamwambia Mungu, na Mungu ni mwaminifu. Nikwambie kwamba chochote kile ulicho nacho, usijivune ukidhani ni kwa nguvu zako, usijivune ukidhani ni kwa mawazo yako, si akili yako, si masomo yako, si connection yako, bali ni Mungu. Si kanisa ambalo unaenda, bali ni Mungu tu. Kwa hivyo it's all about God. Usije ukafikiria ni kwa mawazo yako. It is all about God. Ni Mungu anayetuwezesha. Nusu tuendeleze hapo kesho tukijua mengi zaidi kuhusiana na huyo Mungu anayetupa akili ya kutengeneza utajiri, au sio? God bless you. Ni hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tuadiane hapo kesho pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na iwapo ungependa kusemezana nami, labda ungependa kutoa sadaka yako, maana ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni vema tutoe sadaka zetu. Chini ya video hii kuna neno, kuna of course nambari, wacha taona tukiweka namba ama tusipoweka nambari ambayo unaweza ukatumia ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu unaweza ukatumia pale chini ya video hii ili kuweza kutuma sadaka yako. Labda unataka kutuma support yako kwa ministry hii, sadaka yako, na nikukumbushe tu kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo pahala ambapo unaweza katolea sadaka zako ni kwa nambari hii ambayo ni 0722 24 39 49. Iwe ni shilingi 500, 200, 1000, 10,000, 20,000 na kadhalika. Tuma tu pale na Mungu akutende wema. Kumbuka huyu hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala. God bless you. Kwa hivyo hakikisha kwamba, na kama unahitaji la maombi, ungependa kuniuliza swali tusemezane kwa pamoja, au maoni yako tu kwa ujumla, nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Unaweza kapiga pale simu, semezana nami pale na itakuwa vema zaidi. 0722 24 39 49. Naam. Na kando na hayo, hakikisha kwamba hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe in case uambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share. Alafu usisahau ku click notification bell. Kuna alama ya kengele hapa chini, just click pale na itakuwa vema tena zaidi. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala, nakwambia it is not about us. It is not about our education. It is not about our connection. It is all about God. It is all about His grace and mercies. Kwa hivyo usijivune kwamba ni wewe tu, jua ni Mungu aliyekuwezesha kuwa na kile ulicho nacho na kuwa na akili ulio nayo na kutunza kile ambacho umetunza, na hata kuwa tajiri ni Mungu amekuwezesha. Kwa hivyo it is all about God. Amen. Subscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. VMM kwenye Himizo. Shalom. Bye bye.